Bana, asubuhi sahii nimetoka kuoga hapo hivyo ndo tukuje morning preps hapa bana, umebeba nini zangu. Sahii nitakaa aje hapa? Kwanza nikipatikana na hii blanketi man, usikii itakuwa na zingine mzee mwingine hapo hivyo alikuwa na mbili. So bana, sahii nimeanza kutumia kama tissue man. Mazee tuacheni hizo bana. Kama ni tissue kuje tu niombe, nitakupea. Wazee man, nini mnacheka man? Na vile nimetolewa mbio huko na depa. Cheki wazee iko hivi bana. Wewe wazee wa cube yetu man. Na mnajua okay, mnajua ni mavumvu tu tupu wenye wako hapo bana. Wewe mwenye amepa na shati yangu maana anipea bana. Hadi box yangu mmeiba kila kitu bana. Asubuhi sahii nimetoka kuoga hapo hivyo ndo tukuje morning preps hapa bana, umebeba nini zangu. Sahii nitakaa aje hapa?
Hii imeenda.
Kwanza nikipatikana na hii blanketi man, usikii itakuwa noma.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Wazee wale mwacheni hizo bana. Sasa hizi ni gani bana? I'm suffering bana. Sasa nitakaa aje hapa hivi? Viatu zangu hadi bana, kwani nimewafanyia? Bana, kama nimekufanyia kitu bana, kuja uniface bana. Si ni wanaume. Tunaweza ongea ama kama kupigana hapa.
My life be like.
Kama kuna mzee mwenye ananiweza pia bado anaweza simama ni nini? Si kuanza kuniibia vitu sasa nitafanyaje?
Son. Because what am I going to do?
Wewe yano man.
Like if it was my own son, before people would come here, I could have killed a lot.
Nisaidie sweta man wallahi.
I'm telling you, look at my face.
Acha nikamie.
Like I could have killed a lot of people.
Wewe, niajeni wazee?
My own son, Michael, Emmanuel,
Mko fiti? Ya pia mimi niko fiti. So like nilikuwa hivi bana.
Ophelia, like I'll kill, like I'll kill.
Kuna mzee jana
Nobody will, I'll kill a lot.
time ya cleaning nilikuwa nimeanika shati tatu kwa hapo kwa hanging line.
I'm telling you.
Mzee ulibebea shati zote kwenye nini moja hapo hivyo shati moja. Pia nilikuwa na socks basi ukabeba moja ukaacha ingine hapo hivyo. Na kuna sweta nilikuwa na admission hapo hivyo kwa mkono. Pia huyo mzee maana ukakuja na ukabeba. So cheki nawaambia hivi bana. Kama ni ulibeba hizo nini urudishe tu hapo hivyo nitaziona.
Hey, dog, you got some ice cream?
Ama ukuje uweke ukiona nini yote tu hapo weke kibwano wano tu nitaziona hapo mazeni zangu maana.
No, it's spoonful.
Najua unaweza kuwa mistake ama ulikuwa unataka kujisaidia but nirudishie mazeni zangu. Alafu juzi juzi mattress yangu mazeni ilipotea. Nisikupate umelalia hiyo mattress. Unajua mattress ni ya pesa ngapi? Mazee nisikupate umelalia hiyo mattress, tuelewane tu vizuri. Alafu last week kuna mzee bado blanketi yangu alikuja akabeba. Nikaipata Kibwana Hotel ile Mount Everest hiyo dom. Mazee wazee wa hapo mtuzoeane. Sasa leo asubuhi niliamka vizuri nikaenda kwa choo kurudi. Mazee napata hayuko. So iko hivi bana, wewe bana tuheshimiane. Pia kuna before tuende meet, Bible yangu bado ilikuwa like hapo kitu time ya cleaning bado. Mzee kwa kuja ukabeba man. Mazee hadi mimi napenda God mazee ndo maana nataka kukaa close na God. Wewe kila mzee bana tusikie tukae tu fit kama brother ya bana nirudishie nini yangu man. Tumeelewana hapo hivyo. Ya, alafu kuna mzee bado hapo mmekuja kunini yake box yake bana. Basi tuache wizi bana. Wizi ni mbaya. Sawa. So like hiyo box manze kuna vitu mingi zimeibiwa hapo hadi doni ni nini zimeibiwa hapo. Alafu karibu nisahau bana. Kuna tapi yangu moja mazee hayuko siu. So wazee bana tusikue hivyo bana, wewe nirudishie kiatu yangu. Sioni vile unakuja kubeba kiatu moja bana. Sawa. Yeah. Alafu kuna sasa vile mattress yangu iliibiwa, nikaomba mattress ingine mzee mwingine hapo hivyo alikuwa na mbili. So bana sasa hivi nimeanza kutumia kama tissue man. Mazee tuacheni hizo bana. Kama ni tissue kuje tu niombe, nitakupea ama uombe rafiki yako. Sasa mkianza kutumia mattress ile na nimeomba bana sitaisha. Mazee msikue hivyo man. Mimi nafika hapo man.